Karibuni sana, karibuni sana. Tafadhali endeleeni kuburudika na mziki taratibu, na pia karibuni kwa ajili ya vinywaji. Saa 1 juu ya alama tutaanza ibada yetu. Karibuni sana. Saa hizi ni muda wa kusalimiana. Kama unapenda kupiga picha, saa hizi ni muda wa kupiga picha. Tafadhali kuna sehemu ya kunawa pia iko pale kama utakwenda kunawa. Sehemu ya kujisitiri ni nyuma ya hili ghorofa. Ukienda nyuma kuna nyumba fupi nyeupe imeandikwa wanaume upande wa kushoto, wanawake upande wa kulia. Karibuni sana.
Assuredly in store for you. Worlds holy and spiritually glorious will be unveiled to your eye. You are destined by him in this world and hereafter to partake of their benefits, to share in their joys, and to obtain a portion of their sustaining grace. To each and every one of them, you will no doubt attain. To each and every one of them, you will no doubt attain. Sorrow not if in these days and on this earthly plane, things contrary to your wishes have been ordained. To each and every one of them, you will no doubt attain. To each and every one of them, you will no doubt attain. Sorrow not in these days and on these days and on this things contrary to your wishes have been ordained. To each and every one of them, you will do each and every one of each and every one of them, you will no doubt attain. Sorrow not, sorrow not, sorrow not. Sorrow not, sorrow My commandments, if thou lovest my beauty. And forget not my counsels, if thou wouldst attain my good pleasure. And forget not my counsels, if thou wouldst attain my good pleasure. يا ابن الإنسان لا تترك أوامري حبا لجمالي ولا تنسى وصاياي ابتغاء برضایی. Forget not my counsels, if thou wouldst attain my good pleasure. Forget not my counsels, if thou wouldst attain my good pleasure. يا ابن الإنسان لا تترك أوامري. Neglect not my commandments.
Dada Mugo na Junior, ninawaomba mje mbele tafadhali. Dada Mugo na Junior tafadhali.
ولا تنسى my counsel. To see where there is no light, this is faith. To cry out in the silence of the night, and hearing no echo, believe and believe again and again. This is faith. To hold pebbles and see jewels, to raise sticks and see forests, to smile with weeping eyes. This is faith. To say, God, I believe when others deny. I hear where there is no answer. I see the not is this is faith. And the fierce love in the heart, the savage love that cries, hidden heart yet there,
the troubles and hardships of this nether world, nor be thou glad in times of ease and comfort, for both shall pass away.
Bibi harusi na bwana harusi wachukue nafasi yao pia.
This present life is even as a swelling wave or a mirage or drifting shadows.
Man of two vision, close one eye, and open the other, close one to the world, and all that is therein, and open the other to the hallowed beauty of the beloved.
Naomba kama kuna nafasi mbele yako ya kiti, tafadhali kikalie. Kwa kuanza, naomba tujumuike kwenye kitu kufanya pamoja. Naomba kila mtu mwenye simu yake aishikilie niione. Kila mtu ameshikilia simu yake. Naomba kila mmoja aizime simu yake kama anavyoizima ya kwangu tafadhali. Tutapata nafasi ya kupiga picha baadaye na kuna watu maalum kwa ajili ya kupiga picha. Tafadhali kila mtu aizime simu yake, tunaingia kwenye ibada. Kila mmoja ameizima, alafu naweza kuiweka pembeni. Karibuni sana. Naomba kusema kwa mara nyingine, sehemu ya kujisitiri ni nyuma ya ili ghorofa. Ukienda nyuma kuna nyumba ndogo nyeupe. Upande wake wa kushoto pameandika wanaume, upande wake wa kulia kumeandika wanawake. Tunamshukuru Mungu ametuwezesha kutupitisha katika kipindi cha janga la corona mpaka saa hizi serikali imeruhusu tuweze kukutana pamoja. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Hata hivyo, gonjwa pengine linaendelea na watu wanachukua hatua mbalimbali za tahadhari. Jisikie huru kuchukua hatua ambazo unaona inabidi kuzichukua, na pia tuheshimu kile ambacho wengine wanataka kukifanya katika jitihada ya kujikinga wao au kujikinga wengine na gonjwa hili. Kwa wale ambao wanashiriki kwa mara ya kwanza katika ibada za Kibahai, napenda kuambia kwamba katika imani ya Kibahai hatuna makasisi, hatuna shehe, hatuna chungaji, hatuna padri, hatuna hizo nafasi. Kwa hiyo na mimi nimesimama hapa mbele yenu sio katika nafasi ya kasisi, bali kwa heshima maalum maharusi waliniomba kusimamia ibada yao hii, na mimi nimefurahi kuweza kuisimamia na kuiendesha ibada hii. Karibuni sana kwenye ibada hii ya ndoa. Tukio hili sisi tumejumuika hapa na pengine wengine wataendelea kujumuika, lakini pia linapatikana kwenye mtandao. Kwa hiyo wale pia ambao karibuni sana kujumuika nasi katika ibada hii ya ndoa ya Bwana David na Bi Kabula. Ibada yetu itajumuisha sala na maandiko matakatifu ambayo yatasomwa na kuimbwa kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Baada ya hapo tutakuwa na mazungumzo kuhusu ndoa ambayo yatafanyika kwa Kiingereza, alafu mimi nitatoa tafsiri fupi ya ujumla kwa Kiswahili. Baada ya hapo tutakuwepo na viapo vya ndoa ambayo itakuwa ni mwisho wa sehemu yetu ya ibada. Baada ya ibada ya ndoa tutapata nafasi ya kuburudika pamoja, ikiwepo na nafasi ya kufurahi pamoja, kutambuana, kupiga picha na pia chakula. Kwa sasa napenda kuwakaribisha wote ili tuanze na ibada. Kwa hakika ibada ni kitu maalum sana. Ibada ni nafasi yetu sisi kama viumbe kuongea na Muumba wetu. Kwa hiyo katika hali hiyo lazima tujiweke katika hali ya kujinyenyekeza. Fikiria tunapata nafasi ya kufika mbele ya Muumba wetu.
Naomba tulikumbuke hili wakati tunaingia katika ibada. Ibada ni kitu maalum ambacho ni kama ngazi inayotutoa katika ulimwengu huu na kutusogeza katika malimwengu ya kiroho. Kwa kila mmoja wetu ajiandae katika hali ya kiroho ambayo kwa hakika itavuta uwepo wa Mungu katika uwepo huu, itavuta uwepo wa Mungu wakati tukiwaombea wawili hawa wakianza safari yao ya kuanzisha familia ya pamoja. Watu watakuwa wanasoma sala au kuimba sala, watakuwa wanakuja hapa mbele, mtapata nafasi ya kuwaona, na pia kile ambacho wanakisoma kitakuwa kinaonekana kwenye skrini kama utapenda kushiriki kuangalia nini kinasomwa au nini kinaimbwa. Jisikie kuwa huru kwa jinsi yako ya kuonyesha unyenyekevu wako mbele ya Muumba wako. Kama utapenda kufumba macho katika hichi kipindi cha sala, karibu sana. Kama utapenda kufumbua, karibu sana. Tu tujinyenyekeze, tuwepo katika hali ya utulivu. Karibuni.
Tuombe. Yeye ni mpaji mkarimu. Sifa iwe kwa Mungu mkale, adumuye daima, asiyebadilika, wa milele. Yeye ambaye ameshuhudia katika nafsi yake yeye mwenyewe kwamba hakika yeye ni mmoja aliye pekee, asiyezuiwa, aliyetukuka. Tunashuhudia kwamba hakika hakuna Mungu ila yeye, tukikiri umoja wake, tukikubali upekee wake. Daima amekaa katika miinuko isiyofikika katika vilele vya utukufu wake, akitakasika kutokana na mtajo wa chochote ila yeye mwenyewe, akiwa huru kutokana na maelezo ya chochote ila yeye mwenyewe. Na wakati alipotaka kudhihirisha neema na fadhila kwa watu na kuweka ulimwengu katika utaratibu, yeye alifunua kanuni za dini na kutengeneza sheria. Miongoni mwao yeye alianzisha sheria ya ndoa, akaifanya ngome kwa ajili ya ustawi na wokovu, na akaiamuru juu yetu katika kile kilichoteremshwa kutoka mbingu ya utakatifu katika kitabu chake kitakatifu kabisa. Yeye husema, ni mkuu utukufu wake. Ingieni katika ndoa, enyi watu, ili kutoka kwenu aweze kutokea yeye ambaye atanikumbuka mimi kati ya watumishi wangu. Hii ni mojawapo ya amri zangu kwenu, itiini kama msaada kwenu ninyi wenyewe.
Glory be unto thee, O my God. Verily, this thy servant and this thy maidservant have gathered under the shadow of thy mercy, and they are united through thy favor and generosity. O Lord, assist them in this thy world and thy kingdom, and destine for them every good through thy bounty and grace. O Lord, confirm them in thy servitude and assist them in thy service. Suffer them to become the signs of thy name in thy world, and protect them through thy Invocating the kingdom of thy mercifulness, and invoking the realms of thy singleness. Verily, they are married in obedience to thy command. Cause them to become the signs of harmony and unity until the end of time. Cause them to become the signs of harmony and unity until the end of time. Verily, thou art the omnipotent, the omnipresent, and the Almighty.
Ee Bwana wangu, Ee Bwana wangu, nyota hizi mbili angavu zimeozeshwa katika upendo wako, zimeunganishwa katika huduma kwenye kizingiti chako kitakatifu, zimeunganika katika kutumikia hoja yako. Ifanye ndoa hii kuwa kama miangaza iunganishayo ya neema yako nyingi. Ee Bwana wangu mwenye rehema zote na mionzi ing'aayo ya baraka zako, ewe mkarimu, mpaji daima, ili kutoka mti huu mkuu yaweze kuchipuka matawi ambayo yatakuwa mabichi na kustawi kwa zawadi za baraka zinyeshazo kutoka mawingu yako ya neema. Hakika wewe u mkarimu, hakika wewe u mwenye nguvu zote, hakika wewe u mwenye huruma, mwenye rehema zote.
Glory be unto thee, O Lord my God. I beg thee to forgive me and those who support thy faith. Verily, thou art the sovereign Lord, the forgiver, the most generous. O my God, enable such servants of thine as are deprived of knowledge to be admitted into thy cause. For once they learn of thee, they bear witness to the truth of the day of judgment, and do not dispute the revelations of thy bounty. Send down upon them the tokens of thy grace, and grant them, wherever they reside, a liberal share of that which thou hast ordained for the pious among thy servants. Thou art in truth the supreme ruler, the all-bounteous, the most benevolent. O my God, let the outpourings of thy bounty and blessings descend upon homes whose inmates have embraced thy faith, as a token of thy grace and as a mark of loving kindness from thy presence. Verily, unsurpassed art thou in granting forgiveness. Should thy bounty be withheld from anyone, how could he be reckoned among the Bless me, O my God, and those who believe in thy signs on the appointed day, and such as cherish my love in their hearts, a love which thou dost instill into them. Verily, thou art the Lord of righteousness, the most exalted.
O thou compassionate Lord, thou who art generous and able, we are servants of thine, sheltered beneath thy providence.
Cast thy glance of favor upon us. Give light to our eyes, hearing to our ears, and understanding and love to our hearts. Render our souls joyous and happy through thy glad tidings. O Lord, point out to us the pathway of thy kingdom and resuscitate all of us through the breath of the Holy Spirit. Bestow upon us life everlasting and confer upon us never-ending honor. Unify mankind and illumine the world of humanity. May we all follow thy pathway, long for thy good pleasure, and seek the mysteries of thy kingdom. O God, unite us and connect our hearts with thy indissoluble bond. Verily, thou art the giver, thou art the kind one, and thou art the Almighty.
O thou kind Lord, O thou who art generous and merciful, we are servants of thy threshold and are gathered beneath the sheltering shadow of thy divine unity. The sun of thy mercy is shining upon all, and the clouds of thy bounty shower upon all. Thy gifts encompass all, thy loving providence sustains all. Thy protection overshadows all, and the glances of thy favor are cast upon all. O Lord, grant thy infinite bestowals, and let the light of thy guidance shine. Illumine the eyes and gladden the hearts with abiding joy. Confer a new spirit upon all people, and bestow upon them eternal life. Unlock the gates of true understanding, and the light of faith shine resplendent. Gather all people beneath the shadow of thy bounty, and cause them to unite in harmony, so that they may become as the rays of one sun, as the waves of one ocean, and as the fruit of one tree. May they drink from the same fountain. May they be refreshed by the same breeze. May they receive illumination from the same source of light. Thou art the giver, the merciful, the omnipotent.
Ewe Bwana mwema, wewe umeumba wanadamu wote kutoka jadi moja. Wewe umeamuru kwamba wote wawe wa kaya moja. Mbele ya utakatifu wako wote ni watumishi wako, na binadamu wote wamelindwa chini ya hema lako takatifu. Wote wamekusanyika pamoja kwenye meza yako ya ukarimu, wote wanaangaziwa kwa nuru ya majaliwa yako. Ee Mungu, wewe u mwema kwa wote, umewajalia wote, umewalinda wote, umewapa uzima wote. Wewe umemjalia kila mmoja na wote akili na uwezo, na wote wamezamishwa katika bahari ya rehema yako. Ee Bwana mwema, waunganishe wote, acha zipatane na yafanye mataifa kuwa taifa moja, ili kwamba waweze kujiokoa moja na dunia nzima kama nyumba moja, wote waweze kuishi pamoja kwa mapatano kamili. Ee Mungu, inua juu kabisa bendera ya umoja wa binadamu. Ee Mungu, simamisha amani kuu kabisa. Unganisha kwa uthabiti, Ee Mungu, mioyo pamoja. Ee Baba mwema Mungu, furahisha mioyo yetu kwa manukato ya upendo wako. Ng'arisha macho yetu kwa nuru ya uongozi wako. Furahisha masikio yetu kwa sauti tamu ya neno lako, na tulinde sisi sote katika ngome ya majaliwa yako. Wewe u mwenye uwezo na mwenye nguvu, wewe u msamehevu, na wewe u yule ambaye husamehe makosa ya binadamu wote.
Oh, Son of love, thou art but one step away from the glorious heights above, glorious heights above, and from the celestial Tree of love, tree of love, take thou one page, and with the next advance to the immortal realm, take thou one page, and with the next advance to the immortal realm, and enter the pavilion of eternity, eternity. Give ye then unto that which hath been revealed by the pen of glory. Pen of glory. Take thou one page, and with the next advance to the immortal realm, take thou one page, and with the next advance into the immortal realm, and enter the pavilion of eternity, eternity, eternity.
O God, my God, this thy handmaid is calling upon thee, trusting in thee, turning her face unto thee, imploring thee to shed thy heavenly bounties upon her, and to disclose unto her thy spiritual mysteries, and to cast upon her the lights of thy Godhead. O my Lord, make the eyes of my husband to see. Rejoice thou his heart with the light of the knowledge of thee. Draw thou his mind unto thy luminous beauty. Cheer thou his spirit by revealing unto him thy manifest splendors. O my Lord, lift thou the veil from before his sight. Rain down thy plenteous bounties upon him. Intoxicate him with the wine of love for thee. Make him one of thy angels whose feet walk upon this earth, even as their souls are soaring through the high heavens. Cause him to become a brilliant lamp, shining out with the light of thy wisdom in the midst of thy people. Verily, thou art the precious, the ever-bestowing, the open of hand.
Good evening, and Alaupa. It's a privilege to offer a few words on the occasion of the wedding of my dear sister, Kabula Jahanpour. Kabula is a woman of unique spiritual, intellectual, and emotional strength. For many years, she has been exemplary in her service to her family, her friends, and community, both locally and internationally. I'm really happy to see that she's able to sit today and we can celebrate her wonderful day with her. I would venture to say that Kabula represents a new race of humanity, born of the love of two lighted candles, Mr. Farid Jahanpour and Mrs. Agnes Kanzaga Jahanpour. Where is Agnes? She's somewhere among us. All right. Whose marriage, Farid and Agnes's marriage, has been illumined with the rays of spiritual guidance, emanating from that brilliant son of reality, Baha'u'llah. Why do I say this? Well, take a moment and think back to the world in the 1970s. What force could have inspired a young man from the tiny town of Sirjan in Iran to relocate himself into a tiny town in Tanga, in Tanzania, where he would serve as a teacher of mathematics and share his understanding of a new universal teaching centered on the oneness of mankind? What then would have caused him to fall in love with and marry a young lady from Nyahonga village in Mwanza, the sister of his colleague, a physics teacher, our dear Musa Kanzaga? In a world full of division, suspicion, and intolerance, only the power of the Lord of the Age could have inspired these youthful spirits to build a life beyond the narrow-minded customs and to establish a union that responds to the command of the Lord of the Age. I have witnessed their love together with a workmate. I visited the Jahanpour home in Tabora during a field trip some years back, and again when they invited the entire Baha'i community to use the premises of their newly erected New Era School in Tabora and welcomed the Baha'is to celebrate their Baha'i National Convention there. The Baha'i Faith tells us that unity is necessary to existence. Love is the very cause of life, and that separation brings death. The world of material creation, in this world, all things owe their lives to love and unity. And marriage is one expression of this unity. In his Book of Laws, His Holiness Baha'u'llah tells us, as we actually heard in the prayers tonight, enter into wedlock, that ye may bring forth one who will make mention of me amid my servants. He goes on to explain that acceptance of this law serves as an assistance to humanity, and that God doth verily love union and concord. Those who know Kabula know that she strives in her life to live in accordance with the teachings of Baha'u'llah, to make mention of and serve him. And today we have been invited to participate in her special day when she will shoulder one of the timeless commandments of God, marriage, a law that embodies union. Abdu'l-Baha, the son and appointed interpreter of the teachings of Baha'u'llah, tells us that marriage is one of God's timeless commandments and that Baha'is must establish unions that endure all the worlds of God. He tells Baha'is to strive to abide heart and soul with each other as two doves in the nest.
says, if they live in union and concord, they will pass through this world with perfect contentment, bliss, and peace of heart, and become the object of divine grace and favor in the kingdom of heaven. But if they do other than this, they will live out their lives in great bitterness, longing at every moment for death, and will be shamefaced in the heavenly realm. Again, Abdu'l-Baha tells us very specifically what Baha'i marriage should look like and how it is to be achieved. He says, when the people of Baha undertake to marry, the union must be a true relationship, a spiritual coming together, as well as a physical one, so that throughout every phase of life and in all the worlds of God, their union will endure. For this real oneness is a gleaming out of the love of God. In the same way, he continues, when any souls grow to be true believers, they will attain a spiritual relationship with one another and show forth a tenderness not of this world. Souls who will consign their own selves to oblivion, strip from themselves the defects of humankind, and unchain themselves from human bondage. These will be illumined with the heavenly splendors of oneness and will attain unto real union in the world that dieth not. Now, turning away from the single union to a greater union, it is important to think a while about the role of marriage in the greater context of the world community. In the Baha'i worldview, the unity of the family serves as a building block of a nation united, and in turn of mankind as one throughout the world. Okay, now I quote to explain this further. A family is a nation in miniature. Simply enlarge the circle of the household and you have the nation. Enlarge the circle of nations and you have all humanity. The conditions surrounding the family surround that nation. The happenings in the family are the happenings in the life of that nation. Would it add to the progress and advancement of a family if dissensions should arise among its members, all fighting, pillaging one another, each jealous and revengeful of injury, seeking selfish advantage? On the contrary, this would be the cause of the effacement of progress and advancement. So it is in the great family of nations. Nations are but an aggregate of families. And such an action would prevent the progress of these nations and destroy advancement. Very interesting. I don't know if you're all familiar. Abdu'l-Baha, the son of Baha'u'llah, spent more than 1 year in the United States of America. And he had one message in this entire year in every meeting in which he was invited and was asked to come and speak, whether it was in churches, it was in universities, it was in the poor neighborhoods of town, in the wealthy neighborhoods of town. He had one message, and we can see how it resonates this very day in that country, which is full of contention and conflict. His one message was about the boundless and infinite love. He said, love is unlimited. It is boundless, infinite. Material things, on the other hand, he said, are finite, circumscribed. You cannot adequately express infinite love by material means. The perfect love needs unselfish instruments, individuals who are not selfish, unselfish instruments, absolutely freed from the fetters of every kind. The love of family is limited. Patriotic love is finite. The love of race is limited. To love our own race may mean hatred of others.
And even people of the same race often dislike each other. Frequently, competitions arise, which lead to jealousy, and at length, hatred replaces love. All of these ties of love are imperfect. It is clear that limited material ties are insufficient to adequately express the universal love which humanity has been called upon by its creator to express. The great unselfish love of humanity is bounded by none of these imperfect, semi-selfish bonds. This is the one perfect love possible to all mankind, but it can only be achieved by the power of the divine spirit. No worldly power can accomplish this universal love. He goes on to say, let all be united in this divine power of love. When you love a member of your family or a compatriot, let it be with the ray of the infinite love. Let your love be in God and for God. Remember not your own limitations. The help of God will come to you. When you call on the mercy of God, waiting to reinforce you, your strength will be tenfold. Fix your eyes on the everlasting bountiful mercy of the Almighty, who will fill our souls with the gladness of joyful service to his command, love one another. On another occasion in America, Abdu'l-Baha was asked about the Baha'i attitude toward the family. He answered as follows, and I would like you to think about his response in the context of the world at large, because remember, the family is a miniature of the nation and the world. He said, according to the teachings of Baha'u'llah, the family being a human unit must be educated according to the rules of sanctity. Sanctity is holiness, right? Sacredness, purity. The family unit must be educated according to the rules of sanctity. All the virtues must be taught that family. The integrity of the family bond must be constantly considered, and the rights of the individual members must not be transgressed. The rights of the son, the father, the mother, none of them must be transgressed. None of them must be arbitrary. Just as the son has obligations to his father, the father likewise has certain obligations to his son. The mother, the sister, the other members of the household, they have certain prerogatives. All these rights and prerogatives must be conserved. Yet, the unity of the family must be sustained. The injury of one shall be considered the injury of all. The comfort of one, the comfort of all. The honor of one, the honor of all. In short, Baha'is believe that the very purpose of religion is to bring about this transformation of the character of man, both inwardly and outwardly, and to bring about, through the power of the Most Great Spirit, the oneness of mankind. Abdu'l-Baha continues to describe in a very scientific way how the oneness of mankind is inevitable in society today. He describes it in a very scientific approach using the idea of evolution. He says the highest point in human evolution, an evolution that has had its earliest beginnings in the birth of family life and subsequent development in the achievement of tribal solidarity, leading in turn to the constitution of the city-state and expanding later into the institution of independent and sovereign nations. This theme, the oneness of mankind proclaimed by Baha'u'llah for today, promises the attainment of the final stage of humanity's evolution, which is not only inevitable, but it is fast approaching, despite all the rumblings that we hear around us today. He says this oneness of mankind is fast approaching. See how the world has contracted, has become transformed into a single highly complex organism. Why? As a result of the marvelous progress achieved in science and by the worldwide expansion of commerce and industry. And yet notice how the world is now struggling under pressure of world economic forces amidst the pitfalls of a materialistic civilization. And now it stands in dire need of a restatement of truth underlying all the religions of the past in a language that is suited to its present condition. So what is that language for today? It is the truth as revealed in the message of Baha'u'llah, the divine educator of God for this day and age, that can bring about a transformation of society as radical as that which he has already accomplished in the hearts of those men and women like Farid and Agnes Jahanpour, so diversified and seemingly irreconcilable, who constitute the body of his declared followers throughout the world. The Jahanpour family is a representative of the Baha'i community around the world, who work and pray for the unity of mankind, whose lives demonstrate how all the races of the earth may become one race, the countries one country, and all hearts may beat as one heart, working together for perfect unity and brotherhood. So tonight, we celebrate the beginning of a journey of love, a spiritual and physical coming together of Kabula and David Jan, as they declare their obedience to the eternal law of God. Enter into wedlock, O people, that ye may bring forth one who will make mention of me amid my servants. This is my bidding unto you. Hold fast unto it as an assistance unto yourselves. Thank you.
Asante sana Dr. Raz. Naamini wengi wetu tumeweza kuifuatilia mazungumzo hayo kwa lugha ya Kiingereza. Nitasema kwa Kiswahili kwa kifupi, na bila shaka haitakuwa nzuri kama alivyosema yeye. Dr. Raz alianza na kusema kwamba anajisikia furaha kupata nafasi ya kuzungumza katika harusi ya dada yake mpendwa Kabula Jahanpour. Kama anavyomjua yeye, Kabula amekuwa ni mwanamke mwenye sifa za utofauti, za kiroho, za kiakili na ukomavu wa kihisia. Na amekuwa kwa mfano kwa familia yake, marafiki na jamii nchini na hata nje ya nchi. Kabula ni zao kutoka mbari mpya wanadamu itokanayo na mishumaa miwili ya upendo ya Bwana Farid Jahanpour na Bibi Agnes Jahanpour ambaye aliinuka na kutusalimia wote, ambao ndoa yao ilipata mwangaza wa kiroho utokao jua la ukweli wa Baha'u'llah. Alituomba turudi miaka ya 70. Fikiria sasa huko miaka ya 70. Akatuuliza, unafikiri ni nini kilimfanya kijana atokee katika mji wa Sirjan huko Iran mdogo na kuja hadi mji mwingine mdogo nchini Tanzania, mji wa Tanga, akiwa kama mwalimu wa somo la hisabati na akiwaelimisha wote waliomzunguka kuhusu mafundisho aliyokuwa anayajua yeye, mafundisho ya umoja wa jamii ya binadamu. Na nini unadhani kilimpelekea yeye kupendana na binti kijana mwingine kutoka kijiji cha Nyahonge mjini Mwanza, ambaye alikuwa ni dada wa mwalimu mwenzake aliyekuwa anafundisha somo la physics? Mwalimu mwenzake alikuwa anaitwa Musa Kanzaga. Bahati mbaya ametangulia katika dunia iliyopita, lakini tunamkumbuka leo. Kwa hakika ilikuwa tu ni nguvu ya Mungu iliyowawezesha wawili hawa kuondokana na fikra finyu za ugomvi, kutengana, kuwa na wasiwasi na kuwafanya wawili hawa kuungana pamoja. Raz amepata nafasi ya kuwatembelea wanandoa hao wawili, Agnes na Farid, na kuona upendo wao, na pia alipata nafasi ya kushuhudia jinsi hao wawili walivyokaribisha jamii nzima ya Bahai wa nchini Tanzania kufanya mkutano wao mkuu pale Tabora katika shule ambayo wanaendesha, shule ya New Era. Anasema kwamba mafundisho ya Kibahai hutuambia kuwa umoja ni wa umuhimu kwa uwepo wetu. Upendo ni chanzo cha uhai na utengano ni chanzo cha kifo. Katika ulimwengu wa uwepo, uhai wa kila kitu hutegemea umoja. Ndoa ni moja ya udhihirisho wa umoja huu. Baha'u'llah katika kitabu chake cha sheria husema, fungeni ndoa enyi watu, ili mlete yule ambaye atanitaja mimi miongoni mwa watumishi wangu. Naendelea kusema kuwa utii wetu kwa kanuni ni wa msaada kwa jamii ya binadamu, na kwamba Mungu kwa hakika hupenda upendo, umoja na ushirikiano. Wale wanaomjua Kabula watakuwa wanashuhudia kuwa Kabula huweka jitihada kuishi kulingana na mafundisho ya Baha'u'llah na kumtumikia yeye. Leo tumepata nafasi wote kushiriki katika siku muhimu kwake, ambapo wawili hawa Kabula na David wanapata nafasi ya kutii sheria ya Mungu ya milele, sheria ya ndoa, sheria ambayo hupelekea muungano. Abdu'l-Baha ambaye ni mtoto wa Baha'u'llah na pia ni mfasiri wa mafundisho ya baba yake husema kwamba kama wale wanaingia katika ndoa wataishi kwa upendo na kushirikiana, wataishi maisha yao katika dunia hii kwa kuridhika na moyoni mwao watajawa amani. Na kama hawataishi hivi, watakuwa katika masikitiko na kila wakati kutamani kukoma kwa maisha yao. Abdu'l-Baha hutuambia kwa kina jinsi gani ndoa za Kibahai zinapaswa kuwa na nini kinahitajika kufanyika ili waweze kufikia hilo hali. Anasema watu wa Baha wanapoungana pamoja, muungano huu uwe wa kiroho na wa kimwili pia. Ni muhimu kuangalia juu ya umuhimu wa nafasi ya ndoa katika mtazamo mpana wa jumuiya nzima. Kwa hiyo unaacha kuangalia wawili, panua sasa wigo katika jamii nzima. Katika mtazamo wa Kibahai, umoja wa familia ni jambo la msingi katika ujenzi wa umoja wa jamii ya binadamu. Kwa hakika, familia ni muundo mdogo wa taifa. Ukiweka familia nyingi unapata nini? Unapata taifa. Ukiweka mataifa mengi pamoja unapata nini? Unapata dunia nzima. Mambo ambayo familia inapitia, mataifa huyapitia. Kama watu katika familia hawana mapatano, hii itapelekea kwa familia kuvunjika. Katika ngazi ya taifa pia, kama hamna mapatano, taifa hushindwa kusonga mbele. Abdu'l-Baha alipata nafasi ya kutembea nchi ya Marekani na alikaa huko karibu mwaka, nchi ambayo wote pengine saizi tunajua inapitia katika hali ya msuko msuko katika umoja wao. Na alipokuwa huko katika kipindi cha mwaka mzima, ujumbe wake mkuu ulikuwa tu ni moja, juu ya umuhimu wa umoja wa binadamu. Na alipokuwa kule aliongea kwamba upendo wa wanafamilia una kikomo. Ndugu na ndugu mkipendana una kikomo. Pia uzalendo una kikomo. Mapenzi ya mbari yana kikomo. Miungano ya kimwili ina vikomo. Upendo kwa jamii nzima ya binadamu bila kujali matakwa binafsi ni upendo kamilifu unaoweza kuonyeshwa kwa jamii nzima ya binadamu, na kwamba aina hii ya upendo huwezekana tu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuna nguvu nyingine inaweza kutuunganisha wote isipokuwa nguvu hiyo. Abdu'l-Baha alipoulizwa kuhusu familia, alisema kuwa watu wote katika familia wanapaswa kufundishwa njema za kiroho. Dr. Raza akatukumbusha tufikirie tena katika ngazi ile ile kwamba familia zinaunda taifa, taifa zinaunda jamii nzima ya binadamu. Kwa hiyo katika familia tunapaswa kufundishwa njema za kiroho. Haki ya kila mwanafamilia sharti izingatiwe na umoja wa familia kudumishwa. Katika familia, maumivu ya mmoja yachukuliwe kuwa maumivu ya wote, furaha ya mmoja furaha ya wote, mafanikio ya mmoja mafanikio ya wote. Wabahai waamini kwamba kusudi la dini ni kuleta mabadiliko ya mwenendo wa binadamu, mwenendo wa ndani na mwenendo wa nje. Kila dini huzungukia fundisho moja kuu au kanuni moja kuu. Katika kipindi hiki, sheria kuu ya Mungu huzungukia umoja wa binadamu. Na Abdu'l-Baha anaelezea kuhusu umoja wa binadamu kwa njia ya kisayansi.
Anasema umoja wa binadamu inabidi kuchukuliwa katika hatua kwamba kama jamii ya binadamu tulijifunza kuhusu umoja katika ngazi ya familia, tukaweza kuwa na umoja katika hiyo ngazi. Baada ya umoja katika familia, tukajifunza umoja katika makabila, tukawa na makabila mbalimbali. Tukaja tukajifunza umoja wa miji mbalimbali, baadaye tukaunda mataifa. Sasa tunatakiwa tufikie hatua nyingine ya umoja, umoja wa jamii nzima ya binadamu duniani. Baha'u'llah anafundisha kuwa umoja wa binadamu sio tu muhimu, bali hauepukiki na unakuja kwa haraka bila kuangalia kwamba sasa hivi tunapitia katika hali ngumu jamii nzima ya binadamu duniani. Tukiangalia jamii ya binadamu iliyotuzunguka, bila shaka tunaona hali ngumu itokanayo na kushikiliwa na ustaarabu wa mambo ya kimwili, na tunaona wazi kuwa jamii ya binadamu inasubiri kwa hamu ukweli ambao hushikiliwa katika dini zote, ambao sasa umewekwa katika lugha inayoendana na mahitaji ya sasa. Mafundisho ya Baha'u'llah yameweza kuleta mabadiliko makuu kwa jamii ya binadamu. Kama tulivyoona, hawa wawili kutoka asili mbalimbali waliweza kuondokana na hofu hiyo na wakaungana pamoja na kuanzisha familia. Hawa ni mfano tu wa familia nyingi ambazo zimemtambua Baha'u'llah, ambao kwa pamoja wakiombea na kuweka jitihada kuleta umoja wa jamii ya binadamu hapa duniani. Hawa waumini wa Baha'u'llah wanatoka katika mbari tofauti, mataifa tofauti na wanaonana kama familia moja. Kwa kawaida ungeona kwamba pengine hawawezi kushirikiana pamoja, lakini kwa nguvu ya neno la Mungu wanaweza kushirikiana pamoja. Usiku huu ni usiku maalum, tunasherekea mwanzo wa safari ya pamoja ya kiroho na ya kimwili ya Kabula na David, ambao kwa pamoja watatuonesha utii wao kwa amri idumuyo ya Mungu ya ingieni katika ndoa enyi watu, ili mkamzae yule ambaye atanitaja mimi miongoni mwa watumishi wangu. Hii ni amri yangu kwenu, ishikeni kama msaada kwenu. Asante. Baada ya mazungumzo hayo, kama tulivyosema awali, tutapata nafasi ya kusikia kiapo cha bwana harusi na bibi harusi, ikiwa ndio ishara ya kufunga ndoa kwa wapendwa hawa wawili. Karibuni.
We will all verily abide by the will of God.
Sisi sote hakika tutaishi kwa mapenzi ya Mungu.
Asanteni sana. Sasa tumemaliza sehemu yetu ya ibada na sehemu yetu, sasa tunaenda sehemu ya social part. Kwa Kiswahili tutasemaje social part? Sehemu ya kijamii. Aha, nilikuwa najaribu kuepuka kusema neno lingine. Ni sehemu ya kijamii, social part. Karibuni sasa. Mnaweza mkatoa simu zenu, ni saa ya kufurahi pamoja. Nikaribishe watu mbalimbali kupata nafasi ya kupiga picha na maharusi. Wakati huo chakula kiko tayari, tutaanza kusogea polepole kwenda kwenye chakula. Dada Eliza unanisikia? Naomba kuleta kile kikapu cha zawadi. Waalikwa ambao wameleta zawadi kwa ajili ya maharusi, kuna ambao wameleta zawadi ambazo zinashikika mkononi. Tafadhali unaweza kujisikia huru kuweka pale katika ile meza ya vinywaji. Wale ambao wana mchango ambao unaweza kuweka kwenye kapu, zawadi ambayo inaweza kuweka kwenye kapu, tafadhali dada Eliza atakuwepo pale akipitisha na kuikusanya. Karibuni sana, ni furaha kuwaona nyie wote hapa. Sasa nikianza kuita watu mbalimbali kuja kupiga picha na maharusi, naomba kuita wazazi wa pande zote mbili tafadhali kuja kupiga picha na maharusi. Karibuni sana, nitakuwa naita watu mbalimbali. Wazazi wa pande zote mbili tafadhali.
Praise him and call him continually to mind. He verily turneth trouble into ease, And sorrow into solace, and toil into peace. Rely upon God, trust in Him, praise Him. He verily hath dominion over all things.
Kwa hiyo kwa kiwango hicho ndoa imeshafungwa. Hawa ni bibi na bwana harusi. Vigeregere tena. Dada Eliza, labda upitishe kiti hadi kiti. Asante. Naomba wazazi msubiri hapo. Ninaomba mama wakubwa, mama wadogo, wajomba pande zote mbili. Mama wakubwa, mama wadogo pande zote mbili, wajomba, tafadhali naomba mje mpige picha na maharusi wetu. Mama wadogo, mama wakubwa, wajomba pande zote mbili, tafadhali naomba mje mpige picha.
Armed with the power of thy name, nothing can ever hurt me. And with thy love in my heart, all the world's afflictions can in no wise alarm me. Armed with the power of thy name, nothing can ever hurt me.
Bibi,
With thy love,
With thy love in my heart, all the world's afflictions can in no
with thy love in my heart,
asante.
wise alarm me.
with the
Armed with the power of thy name,
Ninaomba kaka na dada wa bibi harusi na wake zao na waume zao, tafadhali mje kupiga picha.
With thy love
Dada, kaka wa bibi harusi na wake
in my
with thy love in my heart,
zao na waume zao na watoto, tafadhali mje mpige picha na maharusi.
with thy
And remembrance of thee is my remedy. Nearness to thee is my hope, and love for thee is my companion. Thy mercy to me is my healing and my succor in both this world and the world to come. Thou verily art the
Kaka na dada wa bwana harusi, tafadhali msonge mbele mje kupiga picha. Dada na kaka wa bwana harusi, cousins included.
Thou verily art the all-bountiful, the
Karibuni pia chakula, tunaweza kuanza ile row ya mwisho. Karibuni chakula, row ya mwisho ambapo amekaa Festo na Thomas, tunaweza kuanza kwenda kwenye chakula. Karibuni. Row ya mwisho, Daniel, Christina, Festo, Thomas, karibuni chakula.
Upande mwingine. Karibuni, karibuni. Tafadhali jisikie huru kwenda kuchukua chakula, wakati mwingine jisikie huru pia kuja kupiga picha na maharusi. Waimba kwaya wote tafadhali mje kupiga picha na maharusi. Kila mtu Kamal, njoo uje upige picha. Kamal, njoo upige picha. Damungo uko wapi? Wakati tunaendelea kupiga picha, tafadhali karibu chakula. Karibuni chakula jamani. Karibuni chakula. Wanataka picha. Karibuni picha. Baada ya hapa, tafadhali marafiki wa David, bwana harusi na wake zao, tafadhali mje mpige picha. Tafadhali, tafadhali. Marafiki, marafiki niwaone mbele tafadhali. Wakati huo wengine tujisikie huru kwenda kuchukua chakula. Tafadhali jisikie huru kwenda kuchukua chakula. Chakula kiko tent moja, vinywaji viko tent lingine. Karibuni chakula. Keshia huyu. Raz na Navid hamjapiga picha. Raz na Navid hamjapiga picha.
Step, left, right. Army of light, don't ever lose sight. Move, step, left, right. Come on, come on, come on, come on, come on. Move, step, left, right. Army of light, don't ever lose sight. Move, step, left, right. Come on, come on, come on, come on, come on. Move, step, left, right. Army of light, don't ever lose sight.
Timu ya mazoezi ya bibi harusi. Timu ya mazoezi tafadhali maalum. Tarudi kwenye mstari. Timu ya mazoezi maalum. Karibu. Judy uko kwenye mazoezi. Hapa.
The people of this world already we are told to open up their hearts and no
Eh? Hamna namuona Salvatore. Taicom team naibu wetu hapa.
Steadfast, oh my God, those who wish to serve your cause.
Mama Shanas na Mr. Tusi kwa upendeleo maalum, where are you guys? Samani, baada samani mara moja, naomba apige Mama Shanas kidogo anaumwa. Mama Shanas anaumwa. Naomba apige afu tutakuja nyie. Mama Shanas, please. Karibu. Where is Mr. Tusi? Asante. Shaikom sasa, karibuni. Kabisa. Sio Shaikom. BFF. Wale wa Cambridge. Amina, naomba waletee bibi harusi na bwana harusi chakula tafadhali, wao wakikute hapa kwenye viti vyao. Asante. Wengine wanaopenda kupiga picha, maharusi wanaweza kuwa wamekaa pale na wanaweza kuzunguka sasa. Naomba nipige makofi.
Conference.